Kwa nini unampiga mwenzako namna hii? Hujui kama walimu wakijua hili tunaweza tukafukuzwa shule? Alafu wewe unafikiria, hujaona sehemu yoyote ya kumpiga mpaka umpige usoni? Alafu mara ngapi hapo shuleni walimu wamekatiza ya mapenzi na wewe unampiga mwenzako kisa ya mapenzi? Nia yako ni nini wewe? Unafanya vitu hata ufikirii.
Hivi wewe kunipiga mimi kiasi hiki? Kisa wewe bwana wako kuja unanipiga, si ndio? Ndio bwana wako nilifuata. Nilimtafuta na kuuliza, alikuja mwenyewe kwa miguu yake na mdomo wake. Sijui unanielewa? Kaza mwenyewe shobo kwangu. Sasa unapokuja kunipiga hadi sijui ni wewe.
Nimekupiga kwa sababu nilikwambia usiongee naye. Kilichokufanya uongee naye kitu gani? Hamu au? Usiongee naye, usiongee naye. Mikazo zilo. Wewe mbona uelewi wewe?
Kuanzia leo wewe bwana wako akianza kunisemesha, nitamtia sumu, nitamuua, mshenzi mkubwa wewe.
Ndio hivyo, usimsemeshe hata kama yeye ndo kakuanza. Nikikuona tena umemsemesha, nitakuua wewe.
Kilichobaki hapa ni kwenda kuchukua begi turudi nyumbani tukajiandae kwa ajili ya kesho shule. Haya mambo mnaofanya ni utoto tu hapa. Hebu tuondokeni bana.
Ndio hivyo, kazi ya ualimu inahitaji moyo sana. Lakini nitajipambania
Mwalimu.
Na kupigia simu, tulia. Usiniambie kwamba umekuja kuchukua kibali kwa sababu umechelewa shuleni.
Hapana mwalimu, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Unajua kiasi gani nahisi maumivu unavyonikatalia nisionyeshe hisia zangu mbele ya rafiki zangu. Sasa rafiki zangu watajuaje kama tuna date?
Ina maana umetoka kote kule kwa ajili ya kuja kuniambia upuuzi wako, si ndio?
Hapana, sio upuuzi. Mwalimu, mimi nakupenda na natamani kila mtu ajue kuwa nakupenda.
Sasa Lemi, kumbuka haya ni mazingira ya shule. Alafu unazungumza hivyo. Unanitakia heri na kibarua changu kweli? Sawa, nakupenda pia.
Kweli?
Kweli. Haya, nenda darasani.
Kama unanipenda kweli, basi nikisi hapa.
Lemi, haya ni mazingira ya shule. Swala la kukukisi hadharani itakuwa ngumu. Pengine kuna mtu labda anatupiga picha hapa. Umeona? Iko hivi. Ikifika nusu saa kabla break time, utakuja staff, utasema Mwalimu Frank anaitwa. Mimi nitatoka nje. Tutaenda mazingira ya chooni kule. Kule sio kukukisi tu. Nitakulamba hadi mdomo.
Kweli?
Kweli.
Ah, sawa. Mimi naenda.
Aya. Sawa, nenda darasani.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Yaani sisi tumesimama na nyie mmesimama. Hebu pigeni magoti chini. Iteni mvua. Ita mvua wewe ambwawe. Afu.
Mwalimu.
Yes.
Hao ndo wale wanafunzi wanajiita three dadas.
Ah, ndo hawa.
Ndo hao ambao hawatulii darasani. Yaani muda wote wanazurura.
Hivi nyie mnafurahia maisha ambayo sasa hivi mnaishi eti? Hivi mnajua mpo hapa kwa sababu? Mpo hapa kwa sababu ya kuitengeneza kesho yenu. Shusha mikono.
Ehe, wewe. Kwa nini leo ni Jumanne na umevaa sare ya Jumatano?
Mwalimu, nguo zangu hazijakauka.
Wewe, afu mwanafunzi gani? Mwanafunzi kavaa cheni, ana kipini. Kweli mwalimu kama vile yaani anafanya kama vile shule haina taratibu kabisa.
Hivi nyie Hivi mna malengo kweli na maisha yenu? Hebu ngoja, unajua tu hawa wameendekeza mapenzi inavyoonekana. Hivi wewe malengo yako ni yapi hasa?
Mimi malengo yangu makubwa ni kuwa bodaboda.
Ehe, na wewe?
Mimi malengo yangu ni kuja kuwa mwanakwaya.
Kesi. Ehe, na wewe?
Mimi bado hata sijajua.
Alafu mwalimu, hao wanaodate nao wapo hapa shuleni. Wala hawatoki mbali.
Haya, wewe una date na nani?
Mimi sina bwana shule.
Wewe. Juzi nimekuona umesimama pale na mwenzio. Hebu taja.
Haya, mtaje ni nani?
Steve.
Umeona sasa. Na wewe una date na nani?
Mimi pia sina mwalimu.
Hebu mtaje.
Wewe mtaje bwana wako.
Anaitwa Eugene.
Hawa wana date nao hawa.
Sasa mwalimu, sikilizeni. Kwa sababu mmeshasema kwamba wanaodeti nao hawa ni wanafunzi wa hapa hapa shuleni kwetu. Kwa nini tusiwaite?
Haya wewe. Haya wewe kawaite mnao date nao, wewe nenda kawaite wenzenu. Waite wote waje. Hebu simameni nanyi, simameni.
Simama wewe.
Ina maana hawa ndo wanafanya mapenzi shuleni. Nyie wazazi wenu wamewatuma hapa shuleni kuja kufanya mapenzi, sio?
Wewe ni mwanafunzi wa shule?
Ndio, ni mwanafunzi. Kwani kuna nini madam?
Huyu si bodaboda alinipakiza juzi huyu.
Huyu?
Bodaboda huyu.
Ina maana wewe ni bodaboda?
Wewe unaulizwa?
Angalia minywele ile.
Kwani kafanyaje madam?
Mwalimu, amenitongoza. Wewe. Ndio juzi ulinipakiza ukanitongoza wewe.
Ina maana umemtongoza madamu wako. Ina maana uko hujui kama huyu ni madamu wako wa shuleni hapo?
Ina maana wewe walimu wanapoongea wewe hausikii? Au umeamua tu kukaa kimya kwamba unawaweza? Unajikuta beberu sana, si ndio? Mpaka umeamua kuwapanda walimu wako.
Mimi nilimtupia tu, sikujua kama ni madamu.
Kwa hiyo kidume sana. Hii shule tuna kazi walimu. Tuna kazi.
Najua tunaweza tukaumiza vichwa sana. Mimi nimechoka kwa kweli. Kwa hiyo wewe bodaboda.
Ndio mimi ni bodaboda kwa sababu mimi naamini ninavyoendesha bodaboda baada ya shule mimi itakuwa ndo ajira yangu. Tatobolea huko.
Sasa hivi ni muda wa kujisomea. Hatakiwi mwanafunzi wote kuzurura zurura nje. Sawa? Wote nendeni madarasani mkajisomee na mtihani wa mwisho.
Walimu, hawa kesho waje na wazazi. Mkumbuke kesho kuja na wazazi, sawa?
Nywele hizo kesho tusizione. Umeelewa? Wewe shike shike, kesho tutaonana. Haya, kimbia haraka, twendeni.
Twende madarasani huko. Mimi naenda kufundisha.
Hawa. Hey, tuna kazi sana walimu wa shule hii.
Sasa ulitaka kufanya nini pale? Ulitaka unitaje? Wewe unafikiri ungenitaja walimu wangenichukuliaje? Na mapenzi yangu mimi na wewe nimeyafanya kuwa siri. Alafu unaulizwa una date na nani, unanitazama vile.
Unafikiri mwenye D mbili asingeelewa pale?
Kawaida tu bana na wewe.
Sasa sikiliza mpenzi wangu. Unaingia kwenye chumba cha mtihani. Zimebaki wiki 3 tu. Sitaki uniwaze mimi. Kwa sasa naomba ufanye kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote yale. Lengo la madhumuni ni kutaka wewe uyawaze masomo badala ya kuniwaza mimi. Tumeelewana?
Mimi sijakuelewa. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe, unajua hiyo.
Lemi, mimi si deti na wewe kwa ajili ya mapenzi tu, bali na deti na wewe nikiijali future yako. Namaanisha kwamba hata kama una mahusiano ya kimapenzi na mimi, lakini pia mimi moyoni nataka wewe usome, na ndio maana sitaki watu wote wajue hapa shuleni. Tumeelewana?
Mimi siwezi kujisomea bila wewe. Yaani mimi nikiwa na wewe ndo najisikia amani, hata nguvu ya kusoma inakuja. Asa nataka uniache peke yangu ili waje.
Sijakuacha, lakini nataka katika hichi kipindi cha mitihani yako tusiwe na mawasiliano ya aina yoyote. Nataka ufaulu mtihani wako. Tumeelewana? Kwa sasa nenda darasani ukajisomee. Nadhani umenielewa. Usitaki nitumie ualimu wangu nikuadhibishe, kwa sababu siko na wewe kwa mapenzi tu, bali hata katika maisha yako nataka wewe yakunyokee baadaye. Ukimaliza shule, sitaki uwe mtoto mtaani, utaishia kuwa malaya malaya tu. Leo itaniuma, na mimi ukifeli kiukweli sikutaki, lakini ukifanya vizuri kwenye mitihani yako, I will love you forever. You understand?
Mimi sitoweza kukaa bila wewe.
Sasa sikiliza, naongea kama mwalimu, na ukiendelea kubisha na kamata kiboko na kuchapa. Nenda darasani kasome.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Ehe, bibi wewe unalia nini sasa hivi?
Oh, na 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 na. Yeah.
Mwalimu kasema hanitaki, nikazane kusoma.
Makubwa.
Madogo yana nafuu. Wewe sasa ulikuwa unatoka na Fasheni wewe, mmeachana?
Mimi Fasheni simpendi. Wa ndoto zangu mimi ni mwalimu, ndio maana namng'ang'ania.
Handsome boy wote walikuwa hapa shule. Shoga yangu umeshinda kuna nini hata mmoja kweli kwa yule mzee asema nini kweli?
Wewe shoga yangu huyu mjui eh? King'ang'anizi huyu.
Yaani nyie mnaongea tu, hamjui anachonipa yule mwalimu. Laiti mngejua msingesema chochote hapa. Naomba mniache tu.
Anakupa mbingu hizi shoga yangu ambazo sisi ambazo hatuwezi kuzipatia kwa wakati huo. Eh? Acha kuwa king'ang'a shoga yangu. Change life, sawa?
Halafu mbona Fasheni mzuri tu? Wewe usimkubalie Fasheni tu. Maisha mengine yaendelee. Huyo mwalimu wa kazi gani?
Fasheni hawezi kumfikia hata robo mwalimu. Naomba mniache, mngeenda tu mniache lakini.
Nyie naye mwacheni. Mwacheni alie hapo mpaka agawe machozi yake. Si twendeni tumwache.
Mtoto mdogo kung'ang'ania mjitu mizima.
Mwache amtoke puani.
Ha! Bye king'ang'a.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza.
Kinachonumiza picha kila nikikaa unanijia kichwani, najiuliza kwa nini ulisema uondoke, na wala mapenzi sio vita, basi nionee hurumani, kwani si wewe ulisema mpendagi nteseke. Ah, nazionaga picha ukiwa umeposti naye, moyoni nahuzunika, si bora ngebaki nawe, na siwezi jificha toka ni mbali na wewe, hakuna
Mazengo, unafanya nini hapo?
Madam, shikamoo.
Ishi hapo hapo. Unafanya nini?
Lakini madam,
Unafanya nini? Yaani saa hizi muda wa darasani saa hizi. Angalia saa yako saa hizi saa ngapi? Si muda wa darasani huo?
ndiyo madam.
Yaani umekaa hapo, sijui unaandika nyimbo, sijui unaimba, ile sikuelewi. Muda huu wa darasani kweli wewe form 4. Hivi unajua huu ni mwaka wako wa mwisho? Unajua Mazengo kama huu ni mwaka wako wa mwisho? Hivi unategemea kupata nini kwa hizo nyimbo? Si kuna zero hapo.
Lakini madam,
Lakini nini? Unajua maisha mtaani wewe? Ah, niambie ulikuwa unafanya nini?
unajua kabisa kama mimi muziki ndio karia yangu. Na mimi nakuja shule tu kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi. Mimi naamini kwamba kipaji changu ipo siku itakuja kunisaidia mimi katika maisha yangu. Na mimi naamini baada ya shule hapa, mimi lazima nitoboe madam. Sio kama kila mtu lazima atasoma.
Ehe. Eti ndio kipaji changu. Hebu nyanyuka hapo. Nyanyuka haraka.
Oh, achanga karata hizo. Mbona unajivuta babu vipi?
Oa.
Barida mwanangu ishaisha hiyo.
Ruka na tai mjomba.
Oh, sio namaliza hapa babu.
Muda wote unachanga changa tu.
Changa karata hizo. Wacheza hiyo.
Kilizia tula. Hii hapa. Chini.
Mchezo umeuluka mchezo, ibidi nicheze mimi ndio ungie wewe babu.
Wa babu toa mavi basi.
Oh, kubabako sina mavi mimi na jembe hapo.
Wa mbona mikamari yenu mimi sielewi wajomba.
Hii ni ya babake au unawekaje karata nyingine sasa? Unaenda nje ya mchezo, wewe hujawahi kucheza nini wewe?
Baridi cheza.
Wajomba mbona unayumba wewe?
Ah, nipe jembe hapo.
Ushapigwa stop babu, mimi ndo naingia.
Ehe, mnatakiwa kuwa wapi sasa hivi?
Darasani mwalimu.
Na hapa mnafanya nini?
Tuko tunachangamsha ubongo.
Kwa hiyo ubongo unachangamshwa kwa kucheza kamari, tena kwa pesa.
Teacher.
Eh?
Tusamehe tu mwalimu.
Niwasamee? Yaani mnashindwa kuwepo darasani sasa hivi, nyinyi mnacheza makamari eh? Mnacheza karata kweli? Mko serious kweli nyinyi na elimu?
Tusamehe teacher, hatutorudia tena.
Samee teacher hii.
Katika siku ambazo mmeingia chuo cha kike ni leo. Mimi vipindi vyangu huwa wanidoji. Yaani mmejichanganya kweli. Mnanidoji mimi? Niwasamee kwa kunidoji? Yaani bora mngewadoji walimu wote lakini sio mimi. Mimi natoa hints ambazo zitawasaidia kujibia mtihani. Nyinyi mpo huku mnacheza kamari. Mko serious kweli nyinyi? Eh? Ninachokifundisha ni kwa ajili ya future yenu nyinyi after school. Sijui mnanielewa. Hizi pesa ambazo mnazichezea sasa hivi makamari haya ni pesa za wazazi wenu. Maisha haya ya shule yatapita, kutakuwa na maisha huko mtaani, maisha baada ya shule mtakuja kuona joto lake la jiwe. Sijui mnanielewa. Kwa mimi nafundisha, nyinyi mpo huku mnacheza kamari. Mnajua jinsi gani mmenikwaza. Haya, kwenda chini. Kwenda chini. Haya, ukishika tu nimefuta. Haya, shika, nimefuta, nimefuta, nimefuta hiyo. Haya, toka. Kwenda. Sogea.
Teacher mimi sichapi makalioni.
Nani kasema uchapi makalioni?
Na wale daktari kaniambia nichape makalioni.
Allergy gani wewe? Shika chini hapo. Daktari gani wewe?
Yaani siku zote nichapa mkononi teacher.
Wewe hata kama umepewa cheti na daktari bingwa, shika hapa, mimi nikukuruhusu uondoke zako.
Teacher,
Shika, usinipotezee muda wangu mimi. Na mambo mengi ya kufanya. Haya, shika hapa.
Fanya haraka usinipotezee muda bwana. Ninapomsili natakiwa nikachape darasa zima kule. Ni oda kutoka kwa headmaster. Haya, tena wewe nakuchapa nne, unaonekana mtukutu sana. Toka. Ondoka, nakuongeza mimi. Shenzi. Mimi mtoto mjinga kweli. Yaani muda darasani nacheza cheza kamari. Shenzi, sasa hii pesa hayo ya kamari ngoja nitie kwenye majukumu ya kifamilia. Kwa nyingine maana mwisho wa mwezi.
Walimu wenzangu, mimi na ushauri kidogo. Hawa watoto wetu kwa maana ya kidato cha 4 wanaomaliza mwaka huu, naomba tujaribu kuwasihi na tuwaelezee ukweli kuhusu maisha. Maana kuna watoto wanacheza cheza hapa, hawajui kwamba kuna maisha baada ya shule. Sasa tuwaeleze ukweli kwamba kesho yao inajengwa na leo yao. Wasome ili maisha baada ya shule kwao yawe poa, yasiwe maisha mabaya. Sijui mnaionaje?
Mwalimu, ulichosema uko sahihi. Kwa sababu hawa wanafunzi mimi ninavyoona kwanza hawasomi. Yaani wapo wapo tu madarasani hawaingii. Kuna mwingine nilimfuma juzi ile anaimba muziki. Kwa hiyo hivi 200 unazopewa na wazazi, wewe unajikuta kila kitu umemaliza. Kwa hiyo ushauri wako mimi naona ni mzuri. Hawa watoto inabidi tuwatengeneze, tuambie umuhimu wa kuja shule, umuhimu wa kuingia darasani, lakini pia waache hayo makando kando ambao wanayafanya.
Sawa kabisa.
Ndio hivyo mimi ninavyoona.
Walimu, unajua aina ya wanafunzi ambao tuko nao ni wanafunzi ambao wana vichwa vigumu sana, kwa sababu wanafunzi wengi unakuta wanakuja shuleni na karata. Ukiangalia karata wanakuja kufanya nazo nini? Ni kwa ajili ya kucheza kamari, na wanacheza kamari hadi za maharage. Can you imagine?
Yaani labda tuzungumze kitu kimoja ndugu zangu walimu. Siwezi kusema kwamba tumechelewa. Tuanze na hawa kidato cha nne, na hawa kidato cha nne watakuwa mfano hawa wadogo zao ambao watakaobaki shuleni. Wanafunzi wengi sasa hivi wanasahau kwamba kuna maisha baada ya kumaliza shule, na ndio maana wengi wanaridhika na vile 200 wanavyopewa na wazazi wao. Kwa hiyo kama tutawakumbusha vizuri, wapitie madaftari yao, wapitie kila somo, wafanye vizuri, tutawasaidia. Kwa sababu tukiwaacha wakafanya vibaya kwenye huu mtihani, humo tutaongeza machokola mtaani, tutaongeza wavuta bangi, tutaongeza malaya na watu wasiokuwa na kazi. Lakini kama tutawashikilia vizuri wakafanya vizuri kwenye mitihani yao, humo tutapata mapilots na tutakuwa tunaijenga nchi kwa kutoa wanafunzi wasomi. Cha msingi tuwakumbushe tu wasome kwa bidii ili wafanye vizuri kwenye huu mtihani. Kuna maisha baada ya shule.
Mwalimu, mimi naungana na mwalimu mwenzangu hapa. Inatakiwa tujitahidi sana kuwasimamia hawa watoto, maana ndio taifa la kesho. Tukishindwa kuwajenga leo, kesho watakuja kuwa waharibifu wa nchi yetu. Kwa hiyo tuhakikishe tu tunawasimamia vizuri hawa wanafunzi.
Tuwajibike kwa pamoja, tutafika tu. Basi kila mmoja akaendelea na majukumu yake.
Nimekuita, nataka tuzungumze. Unaingia chumba cha mtihani na huu ndio mtihani wako wa mwisho. Ukifanya vizuri maisha yako yatakuwa mazuri, lakini ukifanya vibaya maisha yako 80% yatakuwa mabaya. Ninachotaka kukuambia ni kwamba kuwa makini na mtihani wako. Usiwaze nyumbani unaishi vipi, usiniwaze mimi. Nimeshakuahidi kama utafanya mtihani vizuri, wewe utakuwa na mimi maisha yote, lakini nitakuchukia endapo utafanya mtihani wako vibaya. Tumeelewana?
Mwalimu, mimi nitafanya mtihani vizuri endapo utaniambia neno hilo moja. Ukinijibu ile neno vibaya, I swear na kuapia sitofanya mtihani.
Lemi, mbona umebadilika ghafla na tulikuwa tunazungumza vizuri? Haya, ni neno gani hilo unataka mimi nikwambie?
Niambie kuwa unanipenda na sio kunipenda tu. Niambie unanipenda sana.
Oh, na, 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 na. Yeah. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.